Ni yule binti kumfukuza mchumba wake kwa kuanzisha sababu za aina tofauti tofauti, alimradi tu yale majambo uchumba wake uishe. Hii ni dalili ya jinnu ashiq au sihru al-ashiq. Ama dalili ya tano ya kumjua pia tunasema nufuru min hadithi ani ziwajiha, ni kutotaka kusikia maongezi yoyote yanayohusiana na kuolewa. Hiyo ni dalili ya kujua kwamba huyu anasumbuliwa na sihru ashiq au jini ashiq. Lakini pia tunasema dalili ya sita, tunasema dhuhuru buq'u zarqai fi jismi, ni yeye binti kujiona ana dalili ya vibarango vya rangi ya manjano visivyokuwa vya kawaida katika mwili wake. Hii ni dalili ya kujua kwamba anasumbuliwa na jinu ashiq au sihrun ashiq. Ama dalili ya saba tunasema tafkiri fi shakhsi au safihi fi lkhayali au fi lkhiyali, tunasema ni kuwa na fikra nyingi sana, kwa kuwa nafikiria au nafikiria mtu na kadhalika na kadhalika, lakini pia kuona khiali zake, yani kama picha picha zake zinamjia usingizini. Hiyo ni hali ya kujua kwamba huyu anasumbuliwa na sihru ashiq au jinnu ashiq. Ama dalili ya nane tunasema kuthrati naumi wa khumulu, ni yeye binti kuwa anapatwa na usingizi mwingi sana, kuwa anapenda kulalalala sana, lakini pia wa khumulu na kuwa na mvivu, mzembe mzembe na kadhalika. Hali za namna hiyo ni dalili ya kumjua binti yako kwamba anasumbuliwa na sihiru ashiq au jinu ashiq. Ama dalili nyingine tunasema qad tuwafiqu ala khatib thumma tanamu fataqumu wa hiya musirratin ala rafdi, kwamba anaweza akawa amekubaliana vizuri tu na mchumba wake kuweza kufikisha ndoa, lakini akilala akiamka, anaamka amebadilisha mawazo na fikra, na anasema mimi tena sitaki wala sihitaji tena kuwa katika ndoa. Hiyo ni dalili ya kujua binti yako anasumbuliwa na ashqu jiniyi na ashqu sihiriya wa kisihiri. Ama dalili ya tano tunasema dhuhuru ashiq laha fi surati shabih wasiyama jamil yuraghibaha fihi, ni binti yule kulala usiku kuona mtu kijana mzuri mwenye sura nzuri akaja akawa akimwona usingizini mwake na kuto kuweza kutishika katika usingizi wake katika hali za namna hiyo.